Kuwashukuruni sana kwa kunipa kura zenu na kunipa imani yenu, mimi pamoja na waheshimiwa madiwani, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimetoka juzi bungeni, ameniagiza niendelee kuwashukuru kwa kuwa na imani kubwa na Mheshimiwa Rais, mimi mbunge pamoja na madiwani. Mlitupa kazi ya kufanya, mlituajiri, na sasa ni wajibu wetu kutekeleza ajira kwa kuwatumikieni. Ni miezi 4 kutoka tumetoka kwenye uchaguzi. Mliniambia umeme umefika. Mlisema maji na mlininyesha nikanywa. Nimekwenda na leo ninarudi. Ninarudi nikiwa na meneja wa RUWASA wa mkoa. Meneja wa RUWASA wa mkoa. Meneja wa RUWASA wa mkoa ni kiongozi wa mkoa mzima. Ni kiongozi wa Simanjiro, ni kiongozi wa Mbulu, Babati, Kiteto, Babati vijijini, Mbulu vijijini na mjini, lakini leo tuko naye hapa Ghalosabida, Ishponga pamoja na Gehandu. Ameambatana na mimi, lakini meneja wa wilaya ambaye kila siku tuko naye hapa. Lakini pia meneja mkoa akaona haitoshi, tukawachukua na wengine wa majirani ili waje kusaidia kazi hapa kubwa ya kuhakikisha maji yanatoka hapa. Jipigieni makofi. Hapa niliwaambia kabla mjanipeleka kwenye mtaro, kwa sababu mnaweza mkachimba mtaro alafu mabomba hakuna. Nataka niyaone mabomba. Mwenyekiti wa kijiji simameni, wenye viti wa vijiji. Wale tuliokuwa nao kule kwenye mabomba wasimame. Aya, ndugu yangu wewe ndio ulinipa ile chupa ya maji ukaninyosha. Jamaa una roho ngumu wewe. Mabomba yapo hayapo? Yamekuja hayajaja? Machache mengi. Mabomba yapo ya kutosha. Ni kazi ya kulaza mabomba na maji yaweze kutoka. Na mimi kwenye hili ninaomba sana, ile kauli yenu ya RUWASA maji bombani naomba ifanyike kwa vitendo, kwa kuanza kufungua hizo DP ambazo vituo vinavyokuwa vimekamilika, ili wananchi hawa waifute historia ya kutokuwahi kunywa maji yanayotoka bombani. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ila mnajua mnaringa eh? Ile siku nimekuja hapa wakati mna shida ya maji, yale maji mliyabeba mlijaa kwenye mkutano sana. Lakini leo hata kwenye kusogea kwenye kuyapokea hayo maji, wengine wamekaa kule chini ya miti hawana hata habari. Ah, shibe kweli mwanaharamu. La. Jamani wa pembeni huko mnaendeleaje? Na wasalimuni sana. Kazi ni moja tu, mmeniagiza naenda kuleta ili tuweze kutatua hizi changamoto na wananchi muweke historia ya kuwa na changamoto za kero mlizokuwa nazo. Hali kadhalika barabara, mmeanza kuona yale maeneo korofi, magreda mmeanza kuyaona yanashuka. Nataka kuhakikishia, mlichagua mbunge wa wananchi, mlichagua mbunge wa kuwatumikia, mlimchagua rais wa wananchi, mlimchagua rais wa kuwatumikia, mlichagua madiwani wa wananchi, madiwani wa kuwatumikia. Wenye viti wa vijiji kazi yenu moja, kusema shida wananchi. Madiwani kazi yenu nyinyi ni kupiga simu, na mimi mbunge kazi yangu kutenda kupitia Mheshimiwa Rais. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Asia Lamga oye! Madiwani oye! Wenye viti oye! Nyinyi wenyewe oye! Hebu nione mikono juu namna hii kama kweli mko oye. Hapo sawa sawa. Sasa mimi nilikuja kwa dogo tu ambalo ni kubwa kimsingi. Swala la kuja kuhakikisha mabomba na kuja kuona mitaro. Mgeni akija mwenyeji anafanya nini? Mwenyeji anapona, si ndivyo? Sasa mimi nimewaleta, kazi wameianza. Uongo kweli? Tulikuwa tuna shida, hatukuwa na shida ya maji. Tuna shida ya maji, hatuna shida ya maji. Niwaombe sana kwa unyenyekevu mkubwa, kama kuna sehemu mtu inapita kwenye shamba lake, ukubwa wa mabomba hauchukui kilomita 1, ni mguu mmoja namna hii, ni hatua moja. Ruhusuni maji yapite. Maji yakifunguka hapa, manake ni maendeleo kwenu. Asitokee mtu yoyote akawa na nongwa na choyo. Laiti mngejua gharama niliyoitumia. Huyu meneja hajalala wa mkoa na wa wilaya. Nimewasumbua usiku na mchana.
Na nikatoka nao hapa Hanang' yule nikamfuata Dodoma, tukaondoka kwenda Dodoma kwa waziri, tukahakikisha kwamba nimeuliza swali bungeni likamfikia Mheshimiwa Rais, na jana naibu waziri amekuja hapa, mliokuwepo jana kwenye mkutano nyinyi ni mashuhuda kwamba fedha imeingia na fedha hii kwa ajili ya kufanya hii kazi hapa. Niseme nisiseme? Kazi yenu sasa imebakia kuwatunza hawa watu. Hata konki mkiwachemshia wale wanaofanya kazi pale ni ukarimu, ni maisha, si ndivyo? Hawa watu tulikuwa tuna shida ya muda mrefu, shida kubwa. Kwa hiyo hii neema, ili huyu meneja kesho tuwashawishi waendelee kutuongezea vituo vingine, DP zingine ambazo sehemu hazijafika, lazima tuwe wakarimu. Na mnaye mbunge ambaye ni Simba jike mtoto.